Viongozi mbalimbali nchini Tanzania, barani Afrika na kote ulimwenguni wanaendelea kuomboleza kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli aliyeaga dunia Jumatano tarehe 17 Machi mwaka 2021 saa 12 jioni. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kupitia mtandao wa Twitter ameelezea masikitiko yake kufuatia kifo hicho cha rais huyo aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 61. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kupitia ukurasa wa Twitter wa ofisi ya Rais DRC amesema amehuzunishwa na kifo hicho. Naye Rais wa Somalia Mohamed Farmajo pia ametoa salamu za rambirambi kwa niaba ya raia wa Somalia kufuatia kifo cha Magufuli. Kwa upande wake, Rais wa Uganda Yoweri Museveni na mwenzake wa Kenya Uhuru Kenyatta aidha wamemwomboleza kiongozi huyo wa chama cha CCM wakimtaja kuwa mwenye msimamo thabiti na aliyeitetea Tanzania kwa dhati. Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza, amewaongoza viongozi wengine nje ya bara ya Afrika kumwomboleza Magufuli. Rais Magufuli anakuwa kiongozi wa nchi barani ya Afrika wa tisa kuaga dunia akiwa mamlakani tangu mwaka 2010. Wengine ni Pierre Nkurunziza wa Burundi aliyeaga dunia mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 64, Michael Sata wa Zambia aliyefariki mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 77, Meles Zenawi wa Ethiopia aliyeaga dunia mnamo mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 57, John Atta Mills wa Ghana, Malam Sanha wa Guinea Bissau, Bingu Mutharika wa Malawi, Muammar Gaddafi wa Libya na Omar Yar'Adua wa Nigeria. Kifo cha Magufuli kimetangazwa rasmi Jumatano usiku na makamu wake Samia Hassan Suluhu ambaye sasa amechukua usukani wa nchi hiyo kulingana na katiba ya Tanzania.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Lakini je, historia ya Dr. John Pombe Magufuli ni ipi? Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba tarehe 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi nchini Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari ya awali katika seminari ya Katoke kabla ya kumalizia kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Lake mkoani Mwanza na kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa. Wasifu wa Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha walimu Mkwawa mnamo mwaka 1982 alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia kabla ya kati ya mwaka 1985 hadi 1988 kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu wa kemia na hisabati. Alijipatia shahada yake ya uzamili katika kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 na 1994 kabla ya baina ya mwaka 2006 na 2009 kusomea shahada ya uzamifu katika kemia PhD Chemistry. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mnamo mwaka 2015 alipeperusha bendera ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, katika uchaguzi mkuu akiibuka mshindi na kutetea kiti hicho miaka mitano baadaye. Amesifiwa sana kwa jinsi ameimarisha uchumi wa Tanzania na alivyojaribu kupunguza ushawishi wa nchi za magharibi kwa taifa hilo, japo wakosoaji wake walimsuta sana kwa kile kilisawiriwa kuwa Kuongoza kwa mkono wa chuma na jinsi alivyopuuza janga la kimataifa la COVID-19, ikikisiwa kwamba huenda ameaga dunia kutokana na maambukizi ya ugonjwa huo.
Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa, wengi, maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo.
Sakali Dalmus, West TV, Taswira Kimataifa.